Naibu Rais William Ruto ameshinikiza mikutano ya kupigia debe mchakato wa jopo kazi la maridhiano yani BBI uwahusishe kikamilifu wananchi na isiwe kigezo cha kupanga hesabu za siasa za urithi wa Ikulu mwaka 2022. Ruto pia amelihimiza jopo hilo kutoa ratiba kamili ya vikao vyake ili Wakenya watoe maoni yao kuhusu mapendekezo yaliyonakiliwa kwenye ripoti ya BBI. Francis Gachuri anaangazia kauli ya Ruto.
Eneo bunge la Cherangani, kaunti ya Trans Nzoia, lilikuwa mwenyeji wa naibu rais William Ruto katika pilkapilka zake za kila wikendi za kuchangisha pesa, akilivalia njuga swala la mikutano ya kupigia debe mchakato wa jopo kazi la maridhiano BBI iliyoandaliwa kaunti za Kisii na Kakamega majuma mawili yaliyopita na leo mjini Mombasa.
Katika haya mikutano isiwe ni yule alisema Kisii ndiye anasema Kakamega, ndiye anasema Bungoma, ndiye anasema Mombasa. Sasa kama wewe unataka kusema kila mahali, wale wananchi wengine mamilioni watapata siku yao ya kusema lini?
Sisi wote tuko BBI, mupende msipende, na msingoje ati sasa mnataka kutuunganisha ati yes na no ipatikane. Hatuwezi, tunajua penye mnatafuta. Hiyo ndio kitu mnatafuta.
Sisi ambao tunajua maana ya BBI na ukweli ambayo inataka kuambia Wakenya, tutaenda mkutano ya BBI, lakini sisi tuko kwa BBI, lakini hatufuati Raila Odinga. We are in BBI for the BBI purpose, not to follow Raila Odinga.
Jopo kazi la BBI limeratibiwa kufanya kikao cha kwanza siku ya Jumatatu baada ya kuongezewa muda wa kuhudumu na kupewa majukumu mapya na Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga, ikiwemo kutoa ratiba ya utekelezaji wa mapendekezo yaliyojumuishwa kwenye ripoti iliyochapishwa mwezi Novemba mwaka jana.
Wale wanataka kuendelea kwa mkutano ya siasa ni sawa, waendelee kwa rali, lakini wananchi wadogo pia, mama mboga, makanga, mtu ya bodaboda, mtu ya kuuza kiosk, mkulima, wapatiwe pia nafasi yao ya kutoa maoni, kwa sababu maoni yao ni ya muhimu, kwa sababu kila mtu ni Mkenya kama mwingine.
Na wiki moja baada ya juhudi zao kuandaa kikao mbadala cha BBI kuambulia patupu, baadhi ya viongozi wa eneo la Magharibi walirejea katika uwanja wa Nabongo, wakishinikiza masuala ya uchumi wa eneo hilo yapewe kipaumbele, hasa kufufua viwanda vilivyozama kikiwemo kile cha sukari cha Mumias.
Sisi tunaomba kwa heshima kubwa, Mheshimiwa Rais, mimi nimekuwa waziri wako, angalia watu wa mkoa wa Magharibi na macho mbili kama watu wa area zingine.
Sisi ajenda yetu ilikuwa kilio, ilikuwa tunalilia factory yetu, factory zetu za Nzoia, factory ya Mumias, factory ya Kitinda, factory ya kule ya Malakisi. Hiyo ni kilio, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa nafanya watu wetu wanaitwa wanaume na wanawake wa kutosha.
Hapo kesho kikosi cha wabunge wanaomuunga mkono Ruto kitakongamana mjini Naivasha kushauriana kuhusu safari ya BBI na hatma yake. Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.